Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Tanga mjini Ummy Mwalimu ametoa wito kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo hilo kumuunga mkono Kassim Amali Mbaraka aliyepitishwa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kuwania ubunge wa Tanga mjini, huku akisisitiza umuhimu wa kuvunja makundi ndani ya chama hicho. Ummy ametoa kauli hiyo Jumatatu Agosti 25, 2025 alipokuwa akizungumza na wanahabari mkoani Dar es Salaam, akisema ya kuwa maamuzi ya chama yanapaswa kuheshimiwa kwa kila mwanachama. Ummy amesema kuwa kwa sisi wanachama wa CCM, pale ambapo chama tayari kimefanya maamuzi ya kumteua mtu kuwa mgombea wa CCM katika uchaguzi wa vyombo vya dola, wajibu wetu sisi sote ni kuheshimu uamuzi huo na nawaomba sana ndugu zangu kumuunga mkono ndugu yetu Kassim Amali Mbaraka ambaye ameteuliwa na chama chetu kuwa mgombea wetu wa jimbo la Tanga mjini, amesema Ummy, mwisho wa kunukuu. Kauli ya Ummy Mwalimu inakuja muda mchache mara baada ya makundi ya wanachama wa CCM Tanga kuandamana na kutangaza kurejesha kadi zao za wanachama wakipinga uamuzi wa halmashauri kuu wa kumteua Mbaraka licha ya Ummy kuongoza kwa kura nyingi kwenye kura za maoni. Wanachama hao wakiongozwa na Mwinyi Zahoro Bakal, mwenyekiti wa tawi la CCM Changulira, walifika katika ofisi za CCM wilaya ya Tanga kuwasilisha malalamiko yao, wakisema hatua ya chama kumpitisha Mbaraka aliyepata kura 80 pekee kwenye kura za maoni badala ya Ummy aliyepata kura 5750 ni dharau kwa wanachama wa ngazi za chini. Aidha walioonywa kuwa endapo chama hakitafanya marekebisho ya kumrejesha Ummy Mwalimu hawatakuwa tayari kumuunga mkono mgombea aliyeletwa badala yake na watapiga kura upinzani. Katika kura za maoni zilizofanyika mnamo Agosti 4, 2025, Ummy Mwalimu aliongoza kwa kura 5750 akifuatiwa na Omar Ahmed Hayub mwenye kura 4146 huku Kassim Amali Mbaraka akishika nafasi ya nne kwa kura 80 pekee katika na lakini badala yake akatangazwa kuwa mgombea rasmi wa Chama cha Mapinduzi huko Tanga mjini.
Katika micha.